Na mtazamaji wa Shalom TV Tanzania YouTube, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye ni mwanasiasa mkongwe na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, amefariki dunia. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ametangaza siku 7 za maombolezo kufuatia kifo cha makamu wa kwanza wa rais.
Majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu. Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa. Kwa hakika taifa limepoteza kiongozi mzalendo na shupavu. Aidha, natangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti. Taarifa zaidi za msiba huu na maziko yake zitaendelea kutolewa na serikali kwa ushirikiano wa karibu na familia pamoja na chama cha ACT Wazalendo. Tumwombe Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Shalom TV Tanzania kufahamu taarifa hizo kwa kina hapo baadaye.